Uwe na sura yako, uwe na sura yako, uwe na jina lako la kiwango katika jina la Yesu aliye Bwana. Hivi vitu unatakiwa vielewe, na ukivielewa changamka. Haleluya. Upokee neema. Kila aliye maskini apokee neema ya kuwa tajiri katika jina la Yesu. Kila mashitaka ya adui yanafutwa kwako. Damu ya Yesu ilifuta hati za mashtaka. Kwa mashtaka ya kipepo, mashtaka ya kipepo, mashtaka ya kipepo. Punga mkono taratibu kuja kwangu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana. Mashtaka ya kipepo, mashtaka ya kipepo, maneno ya kipepo yasiyo maana na yafuta kwa jina la Yesu katika maisha yako, na yafuta kwa jina la Yesu, na yafuta katika jina la Yesu. Vitu ambavyo vinajishughulisha kwenye akili yako ambavyo vina maana havizai matunda, na yafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu aliye Bwana, mashitaka ya kipepo na yafuta katika maisha yako katika jina la Yesu aliye Bwana. Haleluya. Kila madai, damu ya Yesu Kristo ilipe fidia. Kila madai ambayo mapepo yanafuatilia maisha yako yakidai, damu ya Yesu na ilipe fidia. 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 Mizimu inafuatilia maisha yako kupitia sadaka zilizotolewa kwa waganga wa kienyeji, kupitia matambiko yaliyotolewa popote ulipoenda, kwa jina la Yesu natangaza damu ya Yesu ilipe fidia. Damu ya Yesu ilipe fidia. Kwa jina la Yesu, mapepo chukua fidia. Damu ya Yesu chukua fidia. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu mashitaka, hati za mashtaka zimefutwa. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana amelipa fidia zote katika jina la Yesu wa Nazareth. Haleluya. Kila kikwazo, listen carefully, kila kikwazo anasema katika wakati anakata roho akiwa msalabani, kuna mambo aliendelea kuyatangaza. Anasema kuna mapazia ya hekalu libidi lipasuke uweze kuona patakatifu, mahali ambapo ulikuwa huwezi kuona. Kuna vitu ambavyo adui aliwawekea watu viambaza kuweza kuona. Yesu anasema alibomoa viambaza vilivyowatenga, vilivyokuwa vinazuia watu. Kuna watu waliwekwa katika viambaza, katika vyumba ambavyo haoni kulia, haoni kushoto, haoni mbele, haoni juu wala chini. Juu dari imepigwa, upande huu ukuta, upande huu ukuta, upande huu ukuta, upande huu ukuta, alafu amesimama kwenye sakafu, anashindwa pa kuona popote katika mema. Lakini katika Yesu Kristo Bwana amesema amebomoa viambaza vyote. Yaani kwa lugha nyingine, kila vikwazo, sikiliza unabii huu, kila kikwazo ambacho adui alikuwekea, kila kikwazo ambacho mizimu ilikuwekea, kila kikwazo wanadamu wenye hila walikuwekea, ninatamka katika jina la Yesu aliye Bwana, nabomoa viambaza vyote katika jina la Yesu. Nabomoa viambaza vyote katika jina la Yesu. Nabomoa viambaza vya magonjwa, nabomoa viambaza vya maskini, nabomoa viambaza vya fikra potofu, nabomoa viambaza vya maisha duni, nabomoa kila kiambaza mbele yako kianguke. Mungu nakupe nafasi, Mungu nakutengenezea nafasi kama ilivyo Rehobothi, Mwanzo 26 mstari 22, kwa kuwa Bwana amekutengenezea nafasi, nao sasa unazidi katika nchi, katika mataifa na mataifa, ukue na uenee, ukue na uenee, ukue na ustawi, ukue na uwe na matunda, ukue na ufanikiwe katika huduma yako, katika biashara yako, katika masomo yako, katika elimu yako. Mungu awe faida kwako, Mungu awe faida kwako, awe baraka kwako, awe mafanikio kwako. Kila viambaza vilivyokuwa mbele yako vimebomolewa katika jina la Yesu. Pazia la hekalu. Kuna vitu vilizuia watu wanajitahidi kuabudu, lakini bado wamekamatana na mizimu na ya mabibi na mabibi. Wanakuja kanisani badala ya kuabudu Mungu katika roho na kweli, wanajishughulisha na vitu ambavyo havina maana. Nakuja kanisani, huyu alinitusi matusi ya ngoni. We, huu sio wakati wetu amekutusi kwa matusi ya ngoni. Mwachie matusi ya ngoni abebe yeye. Ya kwako Yesu amebeba. Haleluya. Umaskini, madhaifu kila namna, kila maneno mabaya uliyotamkiwa Yesu amebeba. Usifuatilie tena. Akisema na kutusi kwa matusi ya ngoni, mwache yabebe, hayo ni ya kwake. Beba matusi yako ya ngoni, ukale ukalala, nenda nayo. Wewe ni chombo cha thamani. Haleluya. Uko kwenye ubora, uko kwenye ubora. Beba mambo ya ubora. Beba mambo ya ubora. Wengi wamebebana na umaskini, mawazo duni, fikra potofu, kwa sababu wamebebana na vitu ambavyo havina maana. Mtu amekutukana, mwacha bebe matusi yako. Yesu alitukanwa wakati anaelekea msalabani. Katukanwa, katemewa mate, kaambiwa mwizi wa mbao wewe.
Umebeba mbao zote hizo za nini wewe? Na hizi ni kibaka wa mbao wewe. Kimya mwanaume, wanaume anakwenda tu kimya. Wewe kahouse gali kanena ambaye hakana mpango wala ramani katika maisha yako kwa nyumba. Wewe anakuambia wacha nikimbie, wacha nikimbie, kanaanguka kana kasketi kake kanaanguka kana kazoka kana. Wewe anakuambia na wacha nikamtembea. Funa wewe Yesu, mwizi wa mbao wewe. Angalia msalaba mkubwa umebeba, mwanaume mkubwa umebeba msalaba. Anatukanwa yote, yuko kimya. Lakini anawaambia ngoja tu mimi nipandishwe juu. Ngoja tu nipandishwe juu. Nitakapopandishwa juu nitawavuta wote. Hapo ndio heshima ya Yesu alipopandishwa juu. Alafu kawekwa chini katika moyo wa ardhi siku tatu. Alipochomoza tu hivi akabadilisha historia. Wanaume wawili wanatoka Yerusalemu wanaelekea Emau. Wanasema yule mtu bwana, tumesikia amefufuka leo. Amefufuka leo ndio. Yule mtu bwana alikuwa mwaminifu katika kunena na kutenda. Walimkamata wakamsulubisha. Bwana, aliponya watu wengi sana. Unajua unaweza kuwatendea watu mema zaidi, lakini watu wakawa wamejaa mizimu ya kwao. Wasione mema waliowatendea. Wasione mema uliowatendea. Wasione ulivyowaponya. Wasione ulivyowainua. Lakini wewe tazama msalaba Yesu alivyotendewa, lakini baada ya kufufuka alipoinuliwa juu, ndipo mambo yote historia ilibadilika. Historia ilibadilika, historia ilibadilika, historia ilibadilika, historia ilibadilika. Usipende wakati mwingine kwenda na upepo mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakupigia makofi asubuhi, kufika mchana amekula ugali wake maharage, tumbo limevimba kama lingoma mbele inapigwa na bendi ya watu gani. Ghafla anaanza kutoa maneno ya shibe yake ya maharage, akakunenea mabaya, akakutukana, akakupa maneno mazito. Usichanganyikiwe na maneno ya wala maharage, wakashiba akajaza matumbo yakaanza kuropoka. Wacha waropoke, wewe shikilia vision yako, shikilia maono yako, shikilia nini unachotaka kukifanya. Kienda kwa mtu aliyekula ugali wake maharage limevimba litumbo, alafu anaanza kucheua maneno mabaya. Usifuatane na mtu wa design hiyo. Wewe fuata yako. Fuata yako. Yesu alifuata yake, akasema mpaka nifikishe msalaba huu Calvary na nihakikishe nimeingia kwenye moyo wa kaburi siku tatu. Na alikuwa anawaambia siku tatu nitafufuka, nitalibomoa hekalu hili mnaloliabudu nyie hapo, nitalijenga kwa siku tatu. Aliwaambia hekalu mlilojenga kwa mikono nyie wanadamu kwa miaka 46, mimi nitalibomoa, nitalijenga kwa muda wa siku tatu. Na kweli baada ya kifo chake msalabani siku tatu, ananyanyuka tayari ameshalijenga kanisa. Ananyanyuka tayari ameshalijenga kanisa. Na kanisa ndio wewe, haleluya. Na kanisa ndio wewe. Na akalinua kanisa la ubora, kanisa la kiwango kilicho bora. Akainua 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 kanisa la kiwango kilicho bora, linalotokana na mbegu bora iliyofufuka kutoka kwa wafu, Yesu Kristo Bwana. Na ambaye sasa napotembea katika ulimwengu huu, yani unajua Yesu ni nani. Shetani anajua Yesu ni nani. Majini anajua Yesu ni nani. Wachawi wanajua Yesu ni nani. Na ukishikamana na Yesu, kijiji chochote cha wachawi utaishi. Wewe shikamana na Yesu, shikamana na dini yako, shikamana na Yesu wa kweli.
Amen.
Ushikamana na dini yako unaweza kucharazwa. Lakini shikamana na Yesu wa kweli. Yesu wa kweli wachawi wanamjua.
Amen.
Maajenti wote wanamjua.
Amen.
Roho zote wanamjua. Yesu wanamjua. Wanamjua, wanamjua, wanamjua. Na wewe umjue kisawasawa. Umjue kisawasawa kama shetani anavyomjua. Umjue kisawasawa. Yesu Mungu anamjua kwa ni nani. Shetani anamjua ni nani. Na wewe unatakiwa umjue Yesu kwa ni nani. Mahali popote unaishi. Mahali popote unaishi. Mahali nyumba watu wanaogopa hawaishi, wewe utaishi. Mahali kiwanja wanaogopa kikununua, wewe utakinunua na utajenga. Katika jina la Yesu aliye Bwana. Mahali ukiambiwa huyu huwa ni mtu hatari sana, wewe utatazamana na yeye na utatamka neno. Haleluya, katika jina la Yesu wa Nazareth. Oh, haleluya. Kila kikwazo ambacho uliwekewa na adui kinaondolewa katika jina la Yesu wa Nazareth. Alafu kila kiambaza kinaondolewa katika jina la Yesu wa Nazareth. Kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila ambacho mtu alifungiwa kwenye mashimo, katika nguvu hiyo watu walitolewa kwenye mashimo. Ndio maana nasema wengine wakati nafuka kuna miili ilitokea makaburini. Kwa hiyo walitoka watu kwenye mashimo. Nguvu hii na kiwango cha ajabu. Haleluya. Kwa hiyo watu waliokuwa kwenye mashimo, hata kuna wengine nafsi zao zimefungwa kwenye mashimo.
Katika jina la Yesu aliye Bwana, kuna nguvu ya kiwango ambayo katika Yesu Kristo Bwana inawatoa watu kwenye mashimo. Haleluya. Inawatoa watu kwenye mashimo, alafu kila jiwe ambalo kuna watu wamewekwa kwenye mashimo, jiwe likawekwa juu. Leo tutatamka na natamka katika jina la Yesu aliye Bwana, kama ambavyo jiwe lilitoka kwenye kaburi la Yesu lilisukuma. Kuna wakati huwa Mungu anataka mtu wake atoke. Kuna wakati anataka wewe utoke kwenye shimo walilokufungia, nataka utoke. Kwenye minyororo waliyokufunga nataka utoke. Kwenye maneno mabaya waliyokufungia nataka utoke. Kwenye mitego ambayo walikunasa nataka utoke. Yaani hapa wakati wa kutoka, watake wasitake kuna kutoka. Haleluya. Sema watake wasitake kuna kutoka. Watake wasitake kuna kufufuka. Watake wasitake kuna kufufuka. Watake wasitake kuna kutoka. Watake wasitake kuna kufunguliwa. Watake wasitake kuna kutoka tu. Katika jina la Yesu. Hapa ndio penye utamu katika jina la Yesu. Hapa ndio penye utamu katika jina la Yesu. Hapa ndio penye utamu katika injili ya Yesu Kristo Bwana. Hasa hapa mtu atake sitake, anaposema Yesu toka, unatoka. Na kuna wakati unaweza ukateseka miaka mingi. Kuna wakati wa kutoka kwenye mateso unapofika, watake wasitake unatoka. Yaani uwe mgonjwa, magonjwa yatakuachia tu. Iwe ni masikini utakuachia tu. Iwe ni ufukara utakuachia tu. Iwe ni madeni yatakuachia tu. Iwe ni maneno mabaya utafunguliwa tu. Mitego iliyokukamata miaka katika nguvu hizi, usiangalie miaka uliyoteseka. Wakati wa kufunguliwa huwa ni kama mchezo. Maandiko yanasema, wanazungumza wana wa Israeli walikuwa wametekwa wako Babeli. Wanasema ilikuwa kama vile tunaota ndoto. Yaani kama vile mawazo akatujia. Huu wakati unajua mnatakiwa mtoke. Unajua wakati mnakuwa huu. Unajua miaka ya kuteseka imeisha. Unajua wakati wa kuwa mateka imeisha. Yaani mawazo yalivamiwa na mawazo mapya. Haleluya. Mawazo ya mateso yalivamiwa na mawazo mapya. Hataki kuendelea kuimbaimba nyimbo hizi katika nchi ya mateka. Unajua unatakiwa vinubi vyenu vitundike juu. Unatakiwa ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Wanazungumziwa wanaona kama utani, lakini walivyolitundika vinubi juu, wakaambiwa huu ni wakati mnatakiwa muondoke na mnaondoka. Wakaambiwa angalieni hata maandiko, na ndio kupitia maandiko unafunguliwa ufahamu wako. Unajua maisha yangu sio haya, nilibambikizwa. Hii sio staili ya maisha yangu. No, haya sio maisha yangu. Hapana, haya sio maisha yangu. Hapana, mimi ni mbegu ya kiwango. Mimi natokana na mbegu ya kiwango. Maisha yangu sio haya. Hapana, haya sio maisha yangu. Haya sio maisha yangu. Kitu inakusumbua akili yako. Haya sio maisha yangu. Haya sio maisha yangu. Hapana, haya sio maisha yangu. Hapana, haya sio maisha yangu. Nakumbuka kuna kijana mmoja siku moja akasikiliza mafundisho yangu, akasikiliza mafundisho yangu, akasikiliza mafundisho yangu. Alipotoka hapo akasema, mtumishi, hasa nimetoka hapo mtumishi wa Mungu, katika sema uliyokuwa unaendesha tulikuwa tujafikia hapa, hatujahamia hapa, tulikuwa jengo. Akaniambia, mtumishi, nimesikiliza mafundisho yako, Roho wa Mungu ananiambia hapana. Nilikuwa kwenye kajumba fulani, naishi kwenye kajumba fulani, naishi kwenye kajumba fulani, wanakaita ni kaubavu kaumbwa. Niko kwenye kajumba kaubavu umbwa. Alafu tunaenda kuchangia chochote chenyewe ni cha ajabu. Roho wa Mungu akaniambia sio staili yako. Mtumishi wa Mungu, hapana. Nasikia kelele sijalala, naambiwa hapa sio mahali unapotakiwa kuishi. Akasema mtumishi wa Mungu, kimya kimya sasa hivi natafuta chumba. Ghafla akaniambia, mtumishi, nimepata chumba kimoja kizuri, ni self contained. Alafu Roho wa Mungu ananiambia, hapa ndio nilitaka uwe. Wewe ni mtu wa kiwango. Hapa nilitaka uwe. Wewe ni mtu wa kiwango. Hapa nilitaka uwe. Wewe ni mtu wa kiwango. Hapa nilitaka uwe. Wewe ni mtu wa kiwango. Kupitia mafundisho haya unafunguliwa ufahamu wako. Na unaanza kutangaza kutoka mahali ulipokuwa. Lakini bila kusikiliza ujumbe huu, bila kusikiliza unabii huu, bila kusikiliza ujumbe huu, hutakutuka, hutashtuka. Lakini kupitia ujumbe huu ndio Mungu sema na watu wake awapeleke kwenye nafasi zao. Ndio Mungu sema na watu wake awapeleke kwenye nafasi zao. Ndio maana Mungu sema na watu wake awapeleke kwenye nafasi zao. Na ndio tunatangaza sasa, Bwana ametutengenezea nafasi, tunazidi katika nchi. Tunatangaza kupanuliwa vigingi vya hema. Kupanuliwa vigingi vya hema. Lazima mawazo haya mapya uwe nayo. Usitembee na mawazo ambayo unatembea nayo miaka nenda rudi. Mungu anafunua mpya kwa ajili ya maisha yako. Nitakapoinuliwa juu nitawainua watu. Nitawainua watu. Nitawakomboa watu. Nitawafungua watu katika vifungo. Haleluya. Kila jiwe ambalo liliwekwa juu yako linaondolewa katika Pasaka hii katika jina la Yesu. Kama alivyofuka Yesu katika jina la Yesu la Bwana, jiwe liliondolewa.
Kona kila ambacho liliwekwa na wasimamizi waliokuwa mbele yako, waliokuwa wanasimamia maisha yako ya aina yoyote ile. Ninatamka katika jina la Yesu kwa Pasaka hii, kila jiwe linaondolewa katika jina la Yesu. Kila wasimamizi wanaondoka katika jina la Yesu. Ni wepesi tu, unawatangazia kwamba mimi nimeshaokolewa Pasaka hii. Yani tangazia kabisa akili yako na moyo wako kwa Pasaka hii. Hujasikia Bishop Ngoy Ngoy alivyoongea, alivyofundisha? Yule ni mtume na nabii, anasema kitu kweli, amenisomea neno ni kweli. Haya sio maisha yangu, nataka maisha yangu. Mahali nilipo nataka nafasi yangu, nataka nafasi yangu, nataka nafasi yangu. Pokea nafasi yako katika jina la Yesu aliye Bwana. Pokea nafasi yako katika jina la Yesu aliye Bwana. Pokea nafasi yako ya kazi. Pokea kiwanja chako, pokea mashamba yako, pokea magari yako, pokea cheo chako, pokea afya yako, pokea mume wako, pokea mtoto wako, pokea mke wako, pokea mafanikio yako. Milango iliyokuwa imefungwa ifunguliwe katika jina la Yesu aliye Bwana. Amen. Na iwe kama Mungu alivyotamka. Kama jiwe liliviringishwa katika kaburi la Yesu, ndivyo roho yoyote iliyokuwa inakuzuia inaondolewa sasa. Na wasimamizi wa aina yoyote wanaondolewa, iwe ni watu wenye hila, iwe ni roho za kichawi, roho za kishirikina, maagano ya kimizimu yanaharibiwa katika jina la Yesu. Na unatoka. Haleluya. Na unatoka. Tena unatoka kwa kunyata, hakuna spidi. Unatoka kwa kunyata, unapiga muluzi taratibu. Haleluya. Taratibu kijana, nilimwona anapiga mluzi. Hebu njoo kijana. Yaani unapofunguliwa, unapotoka, hakuna cha kukimbia, hakuna wa kukukamata. Wamepiga wako chali. Wamepiga wako chali kijana. Unajua kupiga mluzi taratibu bila haraka. Yaani Mungu amekufungua, amekukomboa. Kijana. Taratibu. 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 Huna haraka, taratibu. Taratibu, huna haraka. Haleluya. Taratibu, huna haraka, taratibu. Taratibu. Hey bwana, piga mluzi bwana. Taratibu. Kijana, piga mluzi kwa madaha, huna haraka. Wasimamizi wako, jiwe lililokuwa linakuzuia kutoka kwenda mahali limeviringishwa liko mbali. Wasimamizi wameshapigwa na wao wako chali katika hali ya kufa. Una haraka, usitoke kwa kukimbia, utajikwaa bure. Unatoka kwa madaha taratibu na unapiga mluzi wako taratibu.
Amen. Amen.
Hayo ndiyo mambo ya Pasaka. Haya ndiyo mambo ya Pasaka. Kisikia Pasaka ndio hiyo. Haleluya. Ambia mwanaume alikuwa anawatangazia, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote. Kuna kipindi mwanadamu anaweza kukudharau, lakini kuna kipindi cha kuinuliwa juu. Kila mtu inabidi akutazame juu. Kila mtu inabidi akutazame juu. Haleluya. Kuna kipindi cha kutemewa mate ukiwa chini. Kuna kipindi cha kutemewa mate ukiwa chini. Kuna kipindi cha kunenewa kila neno ukiwa chini. Na hicho kipindi huwa Mungu anataka ujue kila mwanadamu kwa tepu yake. Na ujue kila jambo lina majira yake. Ukifikia wakati wa kuinuliwa juu, kila mtu inabidi macho yawe juu. Tazama juu. Tazama juu. Kila mtu inabidi macho yawe juu. Sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Mwambie mwenzako, sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa. Nimeinuliwa juu. Mwambie sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Simama mwambie sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Ongea na watu wawili watatu, mwambie sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Sasa hunioni kwa chini. Sema na wawili watatu. Sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Sasa hunioni kwa chini, nimeinuliwa juu. Sasa hunioni kwa chini. Ukinitafuta kwa usawa, ukinitafuta kwa usawa uliozoea miaka mingine, Utanipata, utanipata. Mimi nimeinuliwa juu, nimeinuliwa juu, nimeinuliwa juu, nimeinuliwa juu. Piga makofi kwa Yesu Kristo mfufuka. Haya ndio mambo yafuatayo. Ukiambiwa kupanuliwa mipaka ya hema yako, ndio kwa namna hii. Yaani sasa unatoka hapa unaona tofauti na ulivyokuwa unaona. Alafu badilisha marafiki, mitazamo uliokuwa na mitazamo ya kulialia. Yesu ameshamaliza kazi, huna haja ya kulialia. Elewa mambo, chapa mwendo kwa kwenda mbele. Haleluya. Acha kulialia. Kazi amepigana, ameshamaliza. Chapa mwendo kwa kwenda mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Nguvu ya ufufuo ikuinue kwenda juu katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo ikuinue kwenda juu. Nguvu ya ufufuo ikuinue kwenda juu. Nguvu ya ufufuo ikuinue kwenda juu. Haleluya. Na mitego yote, sikiliza. Unajua kwa nini watu walikuwa wanadakwa? Shetani kila siku alikuwa anaandaa mitego kwa watu. Hata tuko hapa sasa hivi kuna wengine wameandaliwa mitego, lakini natangaza kuanzia leo hakuna mitego ya aina yoyote itakaye kunasa katika jina la Yesu. Njia ambayo walikuwa wameweka, wewe unatembea juu. Njia ambayo walizoea kutembea, unatembea juu. Na ninatamka katika madhabahu ya Bwana, mitego yote walioiweka kwa ajili yao kwa siku ya leo, ninaagiza kwa jina la Yesu aliye Bwana, iwanase wao, iwanase wao, iwanase wao, iwanase wao. Mashimo waliochimba kwa ajili yako waingie wao, mashimo waliochimba kwa ajili yako waingie wao, mitego waliyotega kwa ajili yako haitakunasa, itawanasa wao katika jina la Yesu aliye Bwana. Hutanaswa kama ndege wa mwindani. Mungu ameshakuokoa, Mungu ameshakuokoa, Mungu ameshakuinua, Mungu ameshakuinua, ameshakutoa kwenye mashimo. Mashimo sio ya kwako, mitego sio ya kwako. Tembea kwa uhuru, tembea kwa uhuru, tembea kwa uhuru, tembea kwa uhuru katika jina la Yesu aliye Bwana.